Mfano kama Ndio Mzee, mimi nilianza kuipata hiyo idea mwaka 1995 wakati nchi yetu imeingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Mwaka 95 mimi niko form 5 Lutengano High School kule Mbeya. Sasa kule kampeni za mwaka 1995 ndio nikaanza kuona zile ahadi zinavyoenda tofauti, yani watu wanasema vitu ambavyo haviwezekani. Mimi nilikuwa Lutengano ni bushi sana huko Tukuyu, kata ya Kisondela huko mzee. Kwa nilivyoiona ile ndo nikapata idea, mbona wanasiasa wanafanya hivi, kwa nini nisifanye kitu? Imagine idea nimepata mwaka 1995, lakini Ndio Mzee imekuja kutoka mwaka 2000 kamili na tumezindua 2001. Kwa nilikuwa natembea nayo. Baada ya kutoa Ndio Mzee nikaona wanasiasa wamehamaki. Wa chama tawala, wapinzani, wakati wapinzani ndo watu wameanza awamu ya pili. Kwa hiyo nikaanza kuona watu wanavutiwa nayo. Nikasema kumbe imewaingia. Nikatoa tena kikao cha dharura kwa sababu mwanzo sinaomba kura. Nikaomba kikao cha dharura kwamba Bwana, yale niliahidi narudi sasa kwa wananchi, wanasemaje, wanakataa.
Yale ulikuwa umeahidi.
Baadaye naona kabisa nimefanya madhara, nikaachia na ng'atuka. Kwa nikaona watu wanapenda hiyo. Sasa ndo watu wananiambia unavyovimba, mbona unaweza kuvitekeleza? Mbona una uwezo mkubwa sana kufikiria na vitu vingine. Ndo nikaanza kupewa sasa ushauri na watu mbalimbali.
Unafikiri ni nani ambaye, of course watakuwa walikuwa ni wengi. Ni nani ambaye kabisa kwamba Profesa siku ya mwisho akasema ukakata shauri kama kase? Ngoja, ni nani ambaye unakumbuka alikushikilia kabisa akasema bwana sasa nenda bwana?
Unajua wengi walikuwa wakisema, lakini kwa Mikumi watu wengi, wazee wa Mikumi walikuwa wakimfuata baba yangu Mzee Haule, Mungu amlaze mahali pema. Walikuwa wanamwambia mzee, naona kijana ana uwezo mkubwa sana, lakini kwa nini asije Mikumi kugombea? Mzee akiniambia mimi naruka, wakati na mimi ndo ngoma zimeitika hizo, mashow mengi, pesa pesa kibao huko na kule. Nikawa naambia mzee bado bwana. Kwanza nilikuwa sijiamini, lakini mzee ndo alikuwa akiniambia sana kwamba anaambiwa na ananiambia tu kama mwanae ushauri na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hivyo, lakini ushauri nilipata kwa watu mbalimbali wengi sana.